Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, idadi ya watu wenye njaa duniani yazidi kuongezeka. Mafunzo ya kubadili tabia yaleta pamoja Wakristo na Waislamu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR. Na mashinani leo tunamulika ulinzi wa amani. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kuwa idadi ya watu wenye njaa inaongezeka na ikifikia milioni 821 mwaka jana, ikiwa ni sawa na mtu mmoja kati ya watu 9. Flora Nducha na ripoti kamili.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa hii leo huko Roma, Italia, ni mashirika matano ya Umoja wa Mataifa ikiwemo la chakula na kilimo FAO, mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, mpango wa chakula duniani WFP, lile la kuhudumia watoto UNICEF pamoja na la afya WHO. Ripoti inasema hatua ndogo zimepigwa katika kushughulikia aina mbalimbali za utapiamlo kuanzia udumavu wa watoto hadi utipwatipwa kwa watu wazima, na hivyo kuhatarisha afya za mamilioni kadhaa ya watu. Hali ni mbaya katika maeneo ya Amerika ya Kusini na maeneo mengi ya Afrika, ili hali mwelekeo wa kukabiliana na lishe isiyo ya kutosha kwa nchi za Asia ukionekana kusuasua. Ripoti imetaja chanzo kuwa ni mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri mwelekeo wa mvua na msimu ya kilimo, ikitaja hali za kupindukia za hewa kama vile ukame na mafuriko kukiwa vichochezi vya ongezeko la njaa, bila kusahau mizozo na kudorora kwa uchumi. Mkurugenzi mkuu msaidizi wa FAO Kostas Stamoulis anataja kinachoshangaza zaidi.
They make recourse to foods, sometimes that are pre-prepared, which are very heavy in calories and very heavy in sugar, salt, and other things, which is then causes obesity.
Wakati mwingine vyakula vinaandaliwa vibaya vikiwa na virutubishi vingi, sukari na chumvi na vitu vingine vinavyosababisha unene uliopitiliza, hususan wanapokuwa wanatoka katika maeneo yenye uhaba wa chakula.
Especially when they get out of a situation of food insecurity, then they tend to eat a lot and become obese.
Wanaanza kula sana na hivyo wanakuwa na utipwatipwa.
The second has to do with, if you look around, most of the agricultural programs in countries, they favor staples.
Ya pili inahusiana na programu nyingi za kilimo katika nchi mbalimbali hazizingatii kilimo cha matunda na mboga mboga.
They don't favor fruits and vegetables.
Kwa hivyo matunda na mboga mboga huwa vya gharama sana.
So fruits and vegetables tend to become relatively more expensive.
Swala la ukosefu wa damu pia limetajwa likiathiri zaidi ya wanawake wenye umri wa kubeba ujauzito na kuzaa watoto, ambapo ripoti inasema linaweza kuwa na athari kubwa zaidi kwa afya isiyo tu ya mama anapojifungua bali pia kwa mtoto anayezaliwa. Hata hivyo, Bwana Stamoulis amesema kuwa licha ya hali hiyo kuna matumaini.
We should be optimistic, but this optimism doesn't mean that we should just cross our hands and do nothing about it.
Lazima tuwe na matumaini, lakini matumaini haya haimaanishi kuwa tukae tu. Ninaamini kuwa lengo la kutokomeza njaa ifikapo mwaka 2013 bado inaweza kufikiwa, kwani tuna teknolojia, elimu na maarifa na tuna uelewa wa jinsi ya kufanya.
So I believe that the goal of eliminating hunger by 2050 is within reach. We have the technology, we have the means, we have the knowledge, but we have the essentials to be able to do it.
Jukwaa la kimataifa la uendelezaji wa biashara la nje WEDF limeanza huko Lusaka, mji mkuu wa Zambia, likileta pamoja viongozi wa serikali na wafanyabiashara kwa lengo la kufungua milango ya biashara ya nje duniani. Taarifa zaidi anaye Sharifa Kato, mwanafunzi wa chuo kikuu anayefanya mafunzo kwa vitendo hapa Umoja wa Mataifa.
Miongoni mwa washiriki ni Beatrice Nyatando kutoka Zambia, mbunifu mtindo mbobezi ambaye amegeukia biashara ya kuokota chupa zilizotupwa, ziwe za plastiki au za kupasuka, na kuzigeuza mapambo. Akihojiwa na Stella Vuzo wa Umoja wa Mataifa kando mwa jukwaa hilo, Bi Nyatando ambaye sasa anauza chupa moja kwa $5 amesema.
I do some training. I went on internet and I saw
Nilijifunza, nilikwenda kwenye intaneti na nikaona video ya jinsi ya kutengeneza hizi chupa, nami nikaamua nijaribu.
this thing of making bottles. So I decided I try also.
Na kuna msichana ambaye namfahamu anajua haya mambo.
Then there's a girl who I knew knows how to do it.
Nilienda kwake na alinifundisha sana.
I went there, then she taught me a lot.
Kila chupa inauzwa kwacha 50.
All the bottles are going for 50 kwacha per bottle.
Mjasiriamali huyo akaeleza matumaini yake kutokana na jukwaa hilo ambalo linatoa pia fursa ya kuonyesha bidhaa.
My expectations is for my products to be shown all over the world so that at least I can even get market outside Zambia.
Matarajio yangu ni kwa bidhaa zangu ziweze kuonyeshwa duniani kote, ili angalau niweze kupata masoko hata nje ya Zambia.
Jukwaa hili limeandaliwa na Kituo cha Biashara cha Kimataifa ITC, taasisi tanzu ya Kamati ya Biashara na Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD, ambapo taasisi hiyo imetumia fursa ya kuzindua She Trades, mpango wake wa kusaidia wanawake kukuza na kuuza bidhaa zao nje ya mipaka ya nchi zao.
Punde ni mashinani na leo tunakutana na Meja Jenerali Alfred Fabian Kapinga, mkuu wa operesheni na mafunzo ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, akizungumzia ulinzi wa amani. Usibanduke.
We come from different corners of the world. At times, there are competing interests among us. At others, there is even open conflict. And that is exactly why we need the UnitedNations.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Huko nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuweka utulivu MINUSCA unaendesha mafunzo yenye lengo la kupunguza ghasia na kuleta maelewano baina ya jamii CVR. Taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Mafunzo hayo yaliyoanza tangu mwezi Mei mwaka huu yanalenga pia wapiganaji ambao hivi sasa wamejisalimisha na kuachana na tabia hiyo. Washiriki pamoja na stadi za maisha wanapatiwa mafunzo kuhusu kuondokana na silaha, ustaarabu, uraia, ambapo hadi sasa kati ya wanufaika 885 wanawake ni 194. Mmoja wa wanufaika ni Jamil Abubakar ambaye amesema mafunzo hayo ambayo pia yanawapatia stadi za kujikwamua kimaisha yamesababisha kuleta karibu jamii za Wakristo na Waislamu ambazo zimekuwa na uhasimu mkubwa uliosababisha hata mapigano. Bwana Abubakar amekiri kuwa mafunzo hayo yakiwa na maudhui kuishi pamoja yametuwezesha kuelewa madhara ya umiliki silaha kiharamu na hivyo kusaidia kupunguza ghasia na kuimarisha usalama. Naye mkufunzi Victor Kembi amesema washiriki wameweza kuelewana na kutambua umuhimu wa kuishi pamoja katika nchi hiyo ambayo imegubikwa na mzozo wa wenyewe kwa wenyewe kwa miaka kadhaa sasa. Bwana Kembi amesema wameazimia kuendeleza maadili haya waliojifunza katika jamii zao. Naye meya wa mji wa Bambari Abel Machipata amepongeza mpango huo akisema unapatia suluhu tatizo kubwa la ukosefu wa elimu na kunufaisha sio tu washiriki wa mafunzo hayo bali pia jamii wanamoishi. MINUSCA inatekeleza mradi huo kwa ushirikiano na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Meja Jenerali Alfred Fabian Kapinga, mkuu wa operesheni na mafunzo ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, akizungumzia ulinzi wa amani.
Mwanadamu ameumbwa ili afaidi matunda na mema ya dunia hii. Inapotokea kwamba kuna wengine hawataki mwingine afaidi matunda, ndio inakuwa chanzo cha migogoro. Na sisi kama wenye haki katika dunia hii, moja ya jukumu letu ambalo lipo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja chini ya jua anafurahia matunda ya nchi yake. Kwa hiyo ni jukumu letu kuona kwamba kila mmoja, au mwanamke au mwanaume, katika nchi na mahali ambapo Mungu alimweka, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Kongo, iwe Malawi, kila mmoja aenjoy, afurahie matunda ya nchi yake pale ambapo Mungu alimweka.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya nikikuaga kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.